Yesu, nakushukuru, mengine sijui, ila mimi Bwana nimejua umenitendea.
Bwana, nimerudi tena. Yesu, nakushukuru, mengine sijui, ila
mimi Bwana nimejua umenitendea.
Bwana,
Ndani ya maji makuu. E Bwana, katika miungu yote, ni nani aliye kama wewe? Utukufu katika utakatifu, mwenye kuogopwa katika sifa, uliyevuma kwa upepo wako, bahari ikafunikiza adui.
Nyosha mkono wako juu unaponyosha ya kwamba Bwana Yesu, niko hapa na salenda kwako, na siwezi bila wewe, nahitaji msaada wako, na ndio maana tunanyosha mikono hii mbele zako ya kwamba tusaidie tena jioni ya leo. Nyosha mikono yako vizuri. Ulipewa bure hiyo mikono bila kulipia gharama yoyote. Mwambie Bwana, niko hapa, nihudumie tena jioni ya leo. Utukufu ni wako Yesu. Haleluya. Haleluya. Tunakuabudu Bwana. Heshima zako. Haleluya Bwana. Tunakupa sifa na heshima. Utukufu ni wako. Haleluya. Utukufu ni wako. Haleluya. Utukufu ni wako. Haleluya. Haleluya. Utukufu ni wako. Haleluya. Utukufu ni wako. Haleluya. Utukufu ni wako. Haleluya. Haleluya. Utukufu ni wako. Haleluya. Utukufu ni wako. Haleluya. Utukufu ni wako. Bwana. Haleluya. Haleluya.
Leo ni siku ya tano na ni siku ya mwisho katika zile zilizokuwa zimepangwa. Tunamshukuru Bwana kwa kuwa pamoja na sisi. Haleluya. Haleluya. Sisi tunamtukuza Bwana kwa sababu kile ambacho tulikuwa tumekibeba ndani ya moyo wetu au mioyo yetu tumeona tumekitua. Haleluya. Kwa nishukuru watumishi mbalimbali ambao wamehusika katika jambo hili, kuanzia na wenyeji, wale wote ambao tumeungana nao kufanya semina hii. Bwana Yesu asifiwe. Wana huduma, idara mbalimbali ambazo zimehusika. Bwana awabariki sana. Basi fumba macho yako. Baba, katika jina lako Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya wakati mwingine tena ambao umetupa ili tuweze kula mezani pako Bwana. Katuhudumie kwa sababu tuna njaa, katika jina lako Bwana Yesu. Amen. Amen. Uhusiano ulioko kati ya nia yako na maisha yako au hali ya maisha yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tumeendelea kuzungumza mambo kadha wa kadha na ambayo kwa kadri tunavyoendelea inatokana. Nilisema jana, ili uweze kudaka vile ambavyo mwalimu anavizungumza ni mpaka uwe kwenye nafasi ya wanafunzi. Ile kwamba mwalimu anazungumza haina maana kila mtu anadaka, hapana. Na kama unasikiliza vile vile, unaweza ukasikiliza na hauna pa kuvipeleka, bado unaweza usipate msaada. Maana yake unasoma elimu ambayo hakuna mahali ambapo unaweza ukaajiriwa nayo. Lakini kwa mtu ambaye anapata elimu ambaye anajua hii kuna msaada, najua hii nikiipata nitaenda kuajiriwa mahali fulani au nitaenda kuitumia mahali fulani, huyo anakuwa makini sana. Haleluya. Kwa uliyeko hapa na unayetufuatilia kwa njia ya mtandao, angalia uko kwenye nafasi gani ili haya ambayo tunaendelea nayo yaweze kusaidia. Jana nilizungumza kuwa nia mojawapo ya msaada ambao Roho Mtakatifu anakupa ni kukupa nia iliyokuwemo ndani ya Kristo Yesu, na hiyo ndiyo kazi yake. Kama hakuna nia iliyokuwemo ndani ya Kristo Yesu, na huku unasema umeokoka na Roho Mtakatifu haujamuona kwenye eneo hilo, lazima kuna kitu kinapungua. Roho Mtakatifu akija anakupa ramani nyingine ya maisha kabisa. Mtazamo wa kwako, namna unavyowaza kabisa, kila kitu kinabadilika. Na nikakwambia nia ni ramani ya maisha ambayo unaifuata, mchoro fulani ambao unakuja, unakuwa printed, unapewa kwamba sasa wewe utafuata huu, wewe utafuata huu. Mithali anasema hivi, iko njia ionekanayo kuwa ni sawa machoni pa watu, lakini mwisho wake ni mauti. Ni njia ambayo inaonekana inapita kabisa na iko sawa, lakini mwisho wake ni mauti. Maana yake huyo ni mtu ambaye mchoro wake, mchoro wa maisha haya, maisha ni hivi. Haleluya. Tulizungumza hivi na Paulo aliliweka wazi, akasema lile nilipendalo silitendi. Kwa kuna mahali anataka apite, anashindwa, lakini kule asikokutaka ndiko anakopita. Wapi? Kwenye mchoro huo huo. Kuna habari, kuna jambo ambalo linajirudia kwenye maisha yako. Yaani kila mwaka. Niliwahi kukutana na mtu, niliwahi kuomba naye. Wale watu wanafanya biashara na wanajitahidi kuongeza mtaji kweli, lakini kuna mazingira ambayo wao hawaruhusiwi kumiliki zaidi ya milioni 7. Yaani ikifika milioni 7 ni lazima, kama kulikuwa na mazingira kwamba Sasa biashara inakwenda vizuri, ni lazima itaporomoka tu. Sio kwamba wamejaribu mara moja, no. Wakapata hela nyingi, nikaona kabisa. Lakini kuja kuvuka pale haiwezekani. Wana wa Israeli waliishi maisha fulani jangwani ambayo walikuwa wanazunguka pale pale. Mungu akawaambia, mlivyouzunguka mlima huu yatosha, sasa geukeni. Maisha ya pale pale. Kuna watu ambao wanaishi kosa lile lile alilofanya mwaka jana na mwaka huu ni hilo hilo. Tuhuma ni kosa lile lile. Yaani tuhuma alizokuwa nazo mwaka juzi hizo hizo zinaendelea na mwaka huu. Tuhuma alizokuwa nazo miaka 5 zinajirudia kwenye maisha, zinajirudia kwenye maisha. Kuna watu ambao kilichomfukuzisha mahali fulani, kituo cha kwanza, hicho hicho ndio kilimfukuzisha kituo cha pili, hicho hicho kilimfuatilia kituo cha tatu. Ni kitu kile kile. Na ukijaribu kuangalia wakati wewe unamgombeza na yeye mwenyewe anagomba. Hataki. Haleluya. Haleluya. Kuna watu ambao alivyofanya biashara alishajaribu mpaka kubadilisha na biashara, lakini mwisho wa ile biashara, yaani biashara anayoifanya anapoishia kwenye hii biashara ni pale pale alipoishia kwenye biashara iliyoishi. Anabadilisha, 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 anarudi pale pale. Kuna watu ambao wameshabadilisha vituo ya utumishi, alishatoka hapa alishaenda na sehemu nyingine, alishatoka sehemu hiyo alishaenda na sehemu nyingine, lakini matokeo yanarudi pale pale. Haleluya. Kuna mchoro wa maisha. Maisha haya wewe unapokuwa umeamka, hakuna mtu ambaye ana uwezo ndani yake. Hata kama unafanya biashara ambaye anaweza akajipangia kwamba okay, ninaona biashara yangu iko vizuri na sasa kuja kufikia jioni nitakuwa nimepata kadhaa. Hamna. Yaani unabaki unasubiria. Na wewe unabaki unasubiria, maana yake yupo anayeamua. Haleluya. Haleluya. Yupo anayeamua. Bwana anasema iko njia inaonekana kuwa ni sawa machoni pa watu, lakini mwisho wake ni mauti. Ni mchoro ambao unajaribu kuambiwa kwamba okay, usifuate tu kwa maana ya kufuata kule mwisho unakoishia. Sasa Roho Mtakatifu mojawapo ya kitu anachokupatia kwenye mchoro wa maisha anaokupatia, ambao wewe mchoro ndio nia yenyewe. Sababu jumla ya huo mchoro wote kwa ujumla ndio nia tunaizungumza. Haleluya. Haleluya. Ni kwamba mwisho wa ule mchoro ni uzima wa milele. Haleluya. Haleluya. Mtapata faida gani kama utaupata ulimwengu wote alafu ukakosa uzima? Kwa hiyo haijalishi anakupa mchoro ambao utekelezaji wake utakuwa unatumia kwa maana ya weza unafanya biashara. Ni lazima kutakuwepo na namna fulani ambapo hata ule mchoro utakuwa unahusika na Injili. Kwa nini? Hakuna aliyeacha vyote kwa ajili yangu na kwa ajili ya Injili, ila atapewa mara 100 sasa. Na katika ulimwengu unaokuja atapata nini? Uzima wa milele. Kwa ni lazima maisha ya kwako hayo lazima yaunganishwe, mwisho wa siku kuwepo na hicho kitu ndani. Kwa unapokuwa unatembea naye, alafu hilo wazo unaona unatembea kanisani kama hivyo unavyofanya, unakwenda kanisani, unafanya utumishi, lakini hicho kitu kinakwenda hakina nguvu ndani yako. Haleluya. Kagua huo mchoro. Kwa sababu zipo njia na ipo njia inayoonekana kuwa ni sawa machoni pa watu kabisa, na watu wanaweka tiki, lakini mwisho wake ni mauti. Haleluya. Upo utumishi unaweza ukaufanya, lakini mwisho wake, Yesu anasema siku ile kuna wengine watakuja anasema, na pepo tulitoa Bwana, miujiza tulifanya kwa jina lako, wala sio la kwetu, la kwako wewe.
Tunalitaka tuingie, sema ondokeni, sikuwajua. Walifanya utumishi kwa kutumia mchoro mwingine. Bwana Yesu asifiwe, ambao hawakuwa wamepewa, kwa sababu na wanadamu bado wanaweza akatengeneza na wakupatia, akupigia na kura vizuri sana tu, utafanya hivi, utafanya hivi, utafanya hivi. Kwa Roho Mtakatifu kwenye maisha kwako ni lazima anapokuwa amekuja, hicho kirutubisho lazima nikiite hivyo, kirutubisho cha kiroho yani lazima utakuwa unakisikia humo ndani. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo na kama si Roho Mtakatifu kuweza kusaidia, nilikwambia hivi, Sauli wakati anafukuzwa kazi hakuondolewa ofisini, Roho ya Bwana ilitoka kwake, alafu kukaja roho mbaya. Haleluya. Ile roho mbaya ilichokuja nacho ilikuja na nia nyingine, kiasi ya kwamba kila alichokuwa anakifanya alikuwa anakosea, kila alichokuwa anakifanya alikuwa anakosea. Na wapo watu kabisa, kuna watu ambao akifika mahali fulani pa kwenda kupenya, kunatokea mafarakano, ni hivi, anakosana na watu, yaani amekwenda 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 tu vizuri, amefika sehemu ambayo sasa ndiyo pa kushangilia. Ni lazima kutaibuka aina fulani ya mgogoro ambao lazima utamrudisha chini. Alishajaribu mara ya kwanza, alishajaribu mara ya pili. Kama hautarudi kwenye nia inayofanya kazi kwenye maisha yako, itakuwa vigumu kuja kupita. Paulo anawaambia Wafilipi, iweni na nia iliyokuwepo ndani ya Kristo Yesu. Kuna kitu kinatokea, yani kwa maana ya kwamba hawezi kuvuka. Unajua kuna wakati unaweza kuambia watu kwamba wewe ni mpole. Lakini kuna mazingira ambayo yanatokea mpaka unaona kwamba hapana, huu upole ukae kando kwanza. Yaani kwenye hili siwezi kuwa mpole. Yaani litatokea jambo ambalo litakupelekea kwa hali yoyote kuweza kufarakana na Bwana. Haleluya. Nasema hivi, kuna watu ile siku umeingia kwenye maombi, yale maombi kabisa yaliyokaa vizuri vizuri, ndio siku unakwazwa. Kabla ya maombi hapo hakuna shida, lakini yaandae tena yale ambayo unasikia kabisa kwamba haya yamekaa sehemu yake, ndio hiyo siku unakwazwa. Kuna watu ambao anafika anapata kampenyo kabisa na kwamba hapa hivi ndo natoka. Ghafla kunatokea maelekezo kutoka juu, hairuhusiwi, huruhusiwi kufanya hicho kitu. Kwa hiyo utakaa tu hapo, na kila unapojaribu kupata tu mpenyo wa namna hiyo, lazima kunatokea hali yote ambayo lazima utakwama. Rudi kwenye mchoro wa maisha kwako. Haleluya. Changamoto iliyopo ni kwamba watu wengi wanaishi maisha ambayo wamekopi mahali fulani. No. Kunao mchoro ambao Yesu aliuprint kwa ajili yako, unahitaji upate. Haleluya. Haleluya. Upo, unahitaji upate. Na kama hautachukua hatua, mahali pa kuanzia, nia inayofanya kazi ndani yako ndiyo inayozalisha aina ya mawazo utakayoyatumia kwenye maisha. Nia iliyoko ndani yako ndiyo inayozalisha aina ya maamuzi unayopaswa kuyafanya kwenye maisha. Nia iliyoko ndani yako ndiyo inayoamua aina gani au hatua ngapi za kimaisha unatakiwa uzifikie. Nia iliyoko ndani yako ndiyo itakayokufanikisha kwenye huduma unayoifanya. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ambao kutokana na mazingira unayokuwa nayo wamejifungia mahali fulani, na anakaa atamlaumu fulani, atamlaumu fulani, atamlaumu fulani. Yaani hayo ndio mazingira anayokuwa nayo. Yeye hawezi kutoka tu hapo. Asijue kwamba tatizo lililoko, Waswahili wanasemaje, kikulacho yaani humo kwenye nguo humo humo. Nini nia? Kwa sababu Usifikiri wale watu walikuwa hawajaliona vizuri kwamba penye nia njia ipo. Acha maneno bwana. Kama nia ipo, njia itapatikana. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo nazungumza kipengele kinachohusiana na uhusiano ulioko kati ya mawazo na nia iliyoko ndani yako. Uhusiano ulio kati ya mawazo yako na nia iliyoko ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya watumishi. Kwenye nia kuna mambo mengi. Jana tulizungumza kuhusu akili. Lakini akili hizo unazoona unazitumia kwenye maisha, hizo hizo ambazo kazi yake ni kutengeneza maisha. Akili ili ziwe akili ni mjumuiko fulani wa mawazo. Yaani ili ziwe akili ni jumla fulani ya mawazo. Yaani yenyewe yako mengi yanatengeneza kitu kinaitwa akili. Haleluya. Sasa Mithali anasema hivi, awazavyo mtu nafsini ndivyo alivyo. Kwa hiyo hivyo ulivyo hakuna, yani ndivyo unavyowaza. Kwa hiyo hauhitaji kumlaumu mtu. Halo. Yaani hauhitaji kumsemea fulani fulani na fulani. Wewe uko hivyo, yani hivyo ulivyo ni kwa sababu unawaza hivyo. Hao wengine ni visingizio tu. Unatafuta sababu wamekufanya hivi, wamekufanya hivi, lakini hivyo ulivyo ni kutokana na unavyowaza. Hiyo list ulionayo ya watu mpaka umeshaweka, umeshaandika kwa kalamu nyekundu fulani na fulani na fulani, unahitaji uichane. Uko hivyo ulivyo kwa sababu ya unavyowaza. Sasa nimekwambia mawazo yanatoka kwenye nia ulionayo. Ni vigumu mtu unayemwazia vibaya kumuotea ndoto nzuri. Haleluya. Haleluya. Ni vigumu kabisa. Ni vigumu kwa mtu ambaye tayari umeshaona ni mbaya kwako kuja kuona jema kwake. Yaani haina maana hafanyi, hapana, anafanya mema kweli. Lakini wewe macho yale ya kuweza kuona yale kwamba ni mema hamna. Yaani haijalishi yalikuwa ni meupe, wewe unaona nyeusi. Haleluya. Haleluya. Chochote kile anachokifanya ni lazima kuna namna fulani hakijakaa vizuri. Hata kama atamuokoa mtoto wako alikuwa anaungulia kwenye nyumba. Unasema alijuaje kwamba nyumba inawaka moto? Lazima atakuwa anahusika. Yaani haiwezekani yani. Ukianza kumwazia mtu vibaya ni lazima uwe na uhakika. Wapendwa wanakuambia ninapambana naye kwenye ndoto bwana. Unapambana, umeanza kupambana naye kwenye mawazo. Haleluya. Haleluya. Tatizo ni nia ambayo imetengenezwa humu ndani. Kwa sababu mahali pale ambapo wengine wanaona, wanasema tumeenda kupeleleza ile nchi, tukakuta wale watu ni warefu. Ile nchi inawala watu, sijui ilikuwa imekula wangapi. Inawala watu, majitu yako pale. Sasa tumejipima tukakuta sisi ni mapanzi. Na sasa hivi ile nchi hatuwezi kuingia pale. Muda huo wengine wanasema hivi, nyie mliangaliaje? Sisi mbona tujaona watu? Tumeona si chakula. Chakula pale. Bwana chakula.
Kumbe nyinyi mliona watu. Yaani pale pale ambapo mwenzie anaona jitu, mwenzie anaona nini? Chakula. Wapi? Nia. Kwani hawa wamejieleza, wanasema hivi, ikiwa Mungu anatufurahia kuweza kuingia katika ile nchi, habari ya watu wote weka kando. Tunachokiangalia ni kile ambacho Bwana alikisema, maana yake humu ndani ile nia ya kuingia pale bado wao imo. Haleluya. Haleluya. Kwa kuna mazingira fulani ambayo mawazo ya kwako wewe hauwezi kuyabadilisha kwa sababu nia iliyoko ndani yako. Nasema hivi, kuna aina fulani ya mawazo hayawezi kufanya kazi kwenye maisha yako. Okay, ngoja nizungumze na uliyeko hapa na wewe unayetufuatia kwenye mtandao. Bwana Yesu asifiwe. Ni hivi, kuna aina fulani ya mawazo hayawezi kufanya kazi kwako. Kwa sababu gani? Mawazo hayajitegemei. Mawazo yana mama yake. Mawazo yana chanzo chake. Mawazo yanatoka kwenye nia iliyoko ndani yako. Kwa kama utakwenda kulipata wazo zuri ambalo linakinzana na nia iliyoko ndani yako, hata ukilifanyia kazi bado haliwezi kuleta matunda. Haleluya. Haleluya. Kwa sababu kinachotia muhuri lile wazo ulilonalo ni nia iliyoko ndani yako. Nasema hivi, kuna watu unahitaji ubadilishe mtazamo, ubadilishe nia ya kwako wewe, namna unavyoona watu, namna unavyowatazama watu. Kuna mtazamo unahitaji kuubadilisha kwenye ndoa yako. Kuna mtazamo unahitaji kubadilisha kwenye huduma yako kabisa, upate nia mpya na ambayo ni safi. Haleluya. Ukishaipata hiyo, utapata na mawazo ya kuweza kutoa hapo ulipo. Vinginevyo kama haijabadilika, utaendelea kubaki pale pale. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nasema hivi, umeshawahi kujifikiria uko katikati ya watu, unatoa wazo, wazo lako linaonekana ni jema sana, alafu anakuja mtu mwingine anatoa wazo ambalo linaonekana sio kwamba lina nguvu sana, na linalofanyiwa kazi ni lile ambalo halina nguvu sana kuliko ulilotoa wewe. Bwana Yesu asifiwe. Unaanza kufikiria, wanaangalia tu wengine. No, sio wengine. Kinachoweza kusababisha wazo la kwako liweze kupokelewa, uweze kupenya, ni nia iliyoko ndani yako. Itakutetea tu, hata kama wanadamu watakataa, lakini nia iliyoko ndani yako itasimama, itatetea mpaka lile wazo litafanya kazi. Haleluya. Nasema hivi, hauhitaji kupambana na watu. Hamna. Unahitaji kupambana na nia iliyoko ndani yako. Okay, ngoja nikwambie. Umesha kusikia neno maskini? Eh? Hello? Umesha kusikia neno maskini? Maskini hawezi kutoa wazo kwenye umati wa watu na likasikilizwa. Sio kwamba hana mazuri. Haleluya. Haleluya. Ila wewe mshasema nikuulize, kama nilikuwa na wazo zuri, mbona halijamsaidia kwenye maisha yake? Kwa nini? Kwa sababu maskini ni hapa. Hawaliamini. Narudia hivi, umaskini ni namna unavyowaza, ni mchoro fulani wewe ule uchukua. Weza ulipewa au ulichukua mwenyewe, ambao ule mchoro unatengeneza nia ile ambayo unatembea nayo. Ukija ukafuatia maneno yanamtoka maskini, ni maneno makali tu, makali sana.
Haleluya. Yaani ana uchungu ndani yake, ni ya hivyo. Sasa kama hakuna kubadilisha ili aweze kusikia humu ndani kuna mabadiliko ambayo yapo, na aanze kuwaona watu kwamba ni watu wenye msaada kwake, ni watu ambao ni wazuri kwake, wanamwazia mema. Kila aliye maskini anaona kila mtu anamwazia vibaya kabisa. Kwa sababu gani? Wanalaumu, wanalaumu, analaumu huyu, analaumu na yule, analaumu na yule, analaumu na yule, analaumu na yule. Yana hayo yote yanatoka wapi? Nia. Haleluya. Haleluya. Kuna nia ukiipata, nataka nikwambie hivi, shilingi 100,000 inaanza kufanya kazi mpaka unawashangaza watu. Lakini kuna nia ukiendelea kuwa nayo, hata ukipewa milioni 50 kwamba anzia basi hizi milioni 50, anzia kwenye biashara ndogo ndogo, zote zitapukutika, zinaondoka. Kwa sababu kinachokusaidia ni nini? Nia. Nia ya kwako. Ni vigumu kufanikiwa, tutumie Kiswahili cha kawaida, ni vigumu kufanikiwa ukiwa na roho mbaya. Haleluya. Ni vigumu kufanikiwa ukiwa na roho mbaya, kwa sababu hata ukivipata utagombana tu na watu na utalipa tu faida. Ndio hivyo inaondoka hivi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni vigumu kufanikiwa ukiwa na roho mbaya. Kama nafikiri nakutania, kamuulize mtu mmoja anaitwa Sauli. Ile tu kwamba ile roho kutoka kwa Bwana ilikuwa imeondoka, roho mbaya ikaja kwenye maisha yake. Kila alichokuwa anakifanya alikuwa anakwama. Kila alichokuwa anakifanya alikuwa anakwama. Ni vigumu. Utakuja kupambana, upambane, utapata hela zitaliwa na watu wengine. Utapambana, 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 unaingiza milioni 20, unaziingiza ndani ya wiki mbili, alafu wiki inayofuata unakatika milioni 40. Kwa sababu gani? Ile roho nimekwambia inatengeneza nini? Inatengeneza nia. Mtu yeyote ambaye ana mtaji wa roho nzuri, Bwana Yesu asifiwe, maisha yake yana guarantee kabisa. Huyo mtu atafanikiwa tu. Kama haumuoni akifanikiwa leo, kesho atafanikiwa. Sio pesa, no, roho tu nzuri. Punguza visa na watu. Sasa haiwezekani huyu anakulalamikia na yule anakulalamikia na yule hakuna hata mmoja. Basi tuonyeshe hawa tumewaona. Tuonyeshe watatu ambao angalau unaweza ukasema basi hawa ni nao. Sasa haiwezekani watu wote wanakuchukia. Haiwezekani. Haiwezekani aliyepita namba 1 na alipokuja hakuchukia. Namba 2 alipokuja amekuchukia. Namba 3 hakuchukia. Hapana. Lazima uangalie. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Hiyo ni roho ambayo umekaa nayo, na hii ndio inatengeneza aina fulani ya mawazo ambayo utakuwa unatembea nayo. Umeona kusoma habari za mama mmoja ambaye aliolewa, akaolewa na bwana mmoja akafa. Kwa utaratibu wa jamii ile anatakiwa alisiwe na nini? Na mdogo wake. Kwa hiyo akaingia wa pili na yeye akafa. Akaingia watatu akafa, mpaka saba. Ile mama Farisayo wakamuuliza Yesu, sasa huyu mama tunaye hapa mtaani kwetu. Sasa kwa habari ya siku ile, siku ya kiyama, sikia mtu atasimama na mke wake. Sasa hawa, huyu atasimama na yule wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa saba. Bwana Yesu asifiwe. Hoja yangu ni kwamba huyu mama, mume wa kwanza amekufa na wa pili. Wewe kila unapoolewa tu, yani wanakufa. Ukishaingia anafanyaje? Anakufa. Wewe inawezekana kweli wewe hujui, ila hujawahi kujiuliza swali. Sawa, wewe huhusiki ndio, lakini hii huoni kama ni hasara kwenye maisha? Yaani kwamba unataka kupenya tu, anakufa. Unapambana, anakufa. Ni nini?
Kuna roho inafanya kazi kwenye maisha ya kwako, na ile roho nimekwambia, roho inatengeneza mchoro wa maisha. Huwezi kwenda zaidi ya roho inayofanya kazi kwenye maisha yako. Narudia hivi, wewe unayetufuatilia kwenye mtandao, nakwambia hivi, huwezi kwenda zaidi ya roho inayofanya kazi kwenye maisha yako. Kama roho iliyoko kwenye maisha yako ni ya uzinzi, wewe utazini tu, sio kutaka, hamna. Haleluya, haleluya. Kama roho inayofanya kazi kwenye maisha yako ni ya wizi, utaiba tu bila kutaka kabisa. Kwa ni muhimu kuangalia unapokuwa unaona hivi vitu vinajirudia, angalia, kwa sababu ile nia ikiwepo, kile unachokiwaza, yale mawazo unayoyapata. Mimi nimekwambia ungelikuwa ni huyu mama, wewe lazima ujiulize, mimi na wewe unachaguaje? Wewe unachagua tu wale wanaokufa. Sawa, kweli unaweza kusema sio mimi nafanya, ndio sio wewe unafanya, lakini wewe hujawahi kujiuliza kwa nini wewe tu? Kwa nini mwingine mara moja tu anaye mwenzie wanaendelea tu vizuri safi kabisa, wewe saba umetulia tu, haufikiri kwamba kuna hatua unahitaji kuichukua. Sana sana utakuwa unakaa unasema, oh, sasa unajua wananizunguka, kuna nanili, kuna watu wabaya. Hakuna watu wabaya. Paulo anasema hivi, Bwana akiwa upande ni nani? Kama watakuwepo, sina wewe unaye Yesu. Haleluya. Lakini anachokizungumza ni nini? Ni kwamba kuna namna fulani, namna unavyowaza, atakuja yule ambaye yuko sawa, hutaweza kumuona. Kwa sababu gani? Kuna mchoro unaotumika kwenye maisha yako, nia iliyoko ndani yako. Na nimekuambia mwingine unaweza ukawa unaona hizi nia unazoona kwenye matokeo ya maisha, lakini humu ndani unapozitafuta hauzioni, unaona kama vile uko sawa, lakini matokeo ya maisha yanakuambia, Bwana wewe matokeo yako ni haya, na hapa huwezi kupita. Unajaribu kupambana kwamba ngoja sasa hivi nabadilika, hakuna cha kubadilisha, ni mpaka utakaporudi Roho Mtakatifu akusaidie. Haleluya jamani, haleluya watu wa Mungu, haleluya. Ni mpaka akusaidie. Haya mawazo hayatabadilika, ni mpaka utakapopata nia mpya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ambao siku ya mtihani darasani wako vizuri, darasani, yani wanaongoza. Ikifika kwenye mtihani wanaongozwa. Mpaka na walimu wanasema, amekutwa na nini? Huyu hapana, haiwezekani. Huyu hapana, amekutwa na nini? Kwenye nini? Kwenye mtihani. Mtihani gani? Ule mtihani wa kuvuka. Mtihani ule wa taifa. Kwetu hapa mtihani wa darasa la 7, kile cheti kina nguvu kile. Hapa kwingine utafanya tu vizuri, kifika kwenye ule mtihani pale, haya. Sasa utakapokipeleka mahali fulani utakuja kukuta kwamba kuna marks kama ngapi zinapungua. Haleluya. Jamani, haleluya. Hicho cheti kama kinafanya kazi kwa mazingira namna hii. Nachokizungumza ni hivi. Haya mawazo ulionayo hata sasa hivi yanatoka kwenye nia iliyoko ndani yako. Usipopambana kuweza kulinda nia njema ndani yako, utaendelea kupata mawazo ambayo hayana msaada kwenye maisha yako. Kuna watu ambao wanawaza biashara ambayo wengine wamemaliza kuifanya. Yaani wengine wamemaliza na yeye ndo anaanza kuwaza sasa. Haleluya. Yaani wameanza ubodaboda na ana pikipiki, anakuwa na dharau. Ah, mimi siwezi kufanya hiyo biashara. Hiyo mimi siwezi. Hii siwezi. Watu wanaanza wanafanya, wanapiga hela vipi? Wenzao wanapiga hela bwana. Sio kuna wanatengeneza hela. Hiyo mimi siwezi. Siwezi.
Alafu anakuja akishafika tu hapa anasema ngoja nipige pige tu, niwe napiga piga na mimi kidogo, nijibane bane tu. Sio kujibana bana, wewe uliambiwa mwanzoni wakati biashara inaanza. Sasa hivi amepiga hela, kila mtu sasa hivi anafanya hiyo biashara, ndio na wewe unaanza sasa hivi. Lakini lile wazo uliletewa, ulipoletewa ukalikataa. Haleluya. Haleluya. Nasema hivi, ni mwaka wa 20 na ngapi huko mjini, na sio kwamba hela haupati na kiwanja hamna. Na unaita bwana, kuna hiki hapa cha 500,000 bwana, chukua bwana. Mimi siwezi. Nasema nipate tambarare nzuri. Subira basi sawa. Nakupeleka kwenye tambarare. Tambarare nakupeleka tu pale, unaangalia unasema, hapana. Hii hapa huu udongo sio mzuri. Kwa hiyo sababu hazikosi yani. Hazikosi, lazima kwenye kila eneo lazima kuna kosa yani. Lazima kuna kosa. Hayo anayekupa hayo makosa ni nia. Sasa ile mawazo yale unayatoa hauyatengenezi wewe, hamna. Kama nia yako ni mbaya, huwezi kuanza vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Watumishi, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Ni hivi, ni sana mtu kukwambia kambembeleze mtoto wakati huko unalia. Unaweza? Unakupa mtoto mbembeleze, wewe mwenyewe unataka kubembelezwa. Alafu ndio unapewa mtoto kafanyaje? Kambembeleze. Haiwezekani. Wana wa Israeli walisema hivi, walivyokuwa wahamishoni, waliambiwa waimbe nyimbo za Sayuni. Akasema, jamani, tutaimbaje nyimbo za Sayuni kando ya mito ya Babeli wakati tuko nchi ya ugeni? Kilikuwa ni kitu ambacho kinashindikana kwa sababu ya mazingira yao. Kwa kuna vitu vya namna hiyo kwenye maisha. Haleluya. Haleluya. Chemichemi inayotoa maji machungu, unawezaje kutarajia maji matamu? Bwana Yesu asifiwe. Kunia hivyo vitu hivyo, hiki tunachokizungumza hiki ni kitu ambacho tunacho kwenye maisha ya watumishi. Na nimekwambia ni vitu ambavyo sio kwamba usije ukaona watu wana roho mbaya, sawa, au wana nia mbaya ukafikiri kwamba wameandika barua. Hamna. Hivi ni vitu ambavyo ni kampeni inafanyika kwenye ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Unakuja kujikuta wewe yule yule ambaye unajifahamu ulivyokuwa jana, leo yaani umeshakuwa ni mtu ambaye mpaka wewe mwenyewe unajishangaa. Na mimi nimeanza lini kuwa na roho mbaya kiasi hiki? Kweli kabisa. Yaani unajaribu kujisahihisha, lakini ni vitu ambavyo vinafanyika, ni kampeni kwenye ulimwengu wa roho, ambapo mwisho wa siku unakuja kujikuta uliyekuwa ni mtu wa kusaidia watu, huwezi kusaidia hata mtu huyu, hata mtu mmoja. Umefika hapo kwa kusaidiwa na wewe, umebebwa na watu, lakini wewe huwezi kubeba hata mtu huyu, hata mtu mmoja. Unazo pesa ambazo uko tayari kuzifanyia mambo mengine, lakini sio kumbeba mtu mmoja, kumsaidia, kupanda mbegu kwenye maisha ya mtu mmoja. Yaani afadhali uzifanyie vitu vingine. Kinachokuwezesha nini? Ni nia. Hayo mawazo ulionayo huwezi kuyabadilisha mpaka uanzie kwenye nini? Kwenye nia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jana nisema hivi, usifikiri unaweza kupanga kwamba sasa hivi ngoja nani nikafanye uinjilisti na ukaweza. Na ukienda hautapata matokeo. Ni mpaka uanzie kule kwenye nia. Ile nia ukiipata ndio itakayokuwezesha kufanyaje kule unakokwenda uweze kufanikiwa. Nasema hivi, hamwezi kuandaa mkutano wa injili wa dini yenu, alafu hata kama mtaupachika jina la mavuno, alafu mkavuna. Kama mtavuna, mtavuna tu waumini, lakini hamtavuna roho.
Bwana Yesu asifiwe. Nasema hivi, hamtavuna roho. Unavuna tu waumini. Nilikuwa naabudia mahali fulani, sasa nimejiunga tu hapa. Hiyo sawa. Lakini kwamba mtu kuweza kutoka gizani ni mpaka uwe na nia. Ile nia iliyokuwemo ndani ya Kristo Yesu. Usikie mzigo wa huyu mtu kuona uhitaji wa yeye kuweza kutoka gizani aingie nuruni. Kwa kinachokwamisha watu wasiweze kuokoka ni nia mlioingia nayo. Haleluya. Haleluya. Nazungumza na mtu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nasema hivi, unayo nafasi ya kuweza kutengeneza maisha yako sasa. Amina. Haleluya. Nasema hivi, kama ulifuatilia vizuri, unayo nafasi ya kuweza kukaa na ukatulia kabisa. Kuna aina fulani ya mchoro ambao unaotumia kwenye maisha, unaweza ukaukataa sasa. Ipo ramani ambayo unahitaji kupewa kwenye maisha. Ile ramani ukishaipata, na nakwambia ni kuunganisha tu. Yaani kuna watu ambao mnazitaka connection eti. Ni connection yani. Haleluya. Ile ramani ukishaipata unapita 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 unapita, unakuja kushangaa kama mwenzetu yuko kwenye uteuzi mahali fulani. Haleluya. Kabisa. Hizi ni ramani kwenye maisha. Zipo kabisa. Kinachokupeleka ni ile nia kwa ujumla wake. Kama haujaipata hautoki. Ila unakuwa naye ambayo yani ni kwamba wale watu ambao hawana msaada, yani kuna watu ambao nisiseme hawana msaada, basi kuna watu ambao hawawezi kusaidia. Ndio unaunganishwa nao. Yaani kuna mtu 90% ya watu waliomzunguka ni wasumbufu tu. Yaani 90% akichukua watu alionao kwenye maisha, 90% ni wasumbufu tu. Yaani 10% tu ndo anaweza akawafikiria kwamba labda ngoja nizungumze tu na fulani. Lakini hao wengine sana sana ni ndio wale wa kusemana, sio wa kutangazana, sio wa kufanya nini, wa kuangushana, wa kukopana, yani kama hata kuangusha hapa atakuangusha kwenye eneo jingine. Asipokuangusha hapa atakuangusha kwenye eneo jingine. Ni hivyo. Kwa hiyo unakuta huko katikati ya watu wa namna hiyo. Sio kwamba umechagua, unajaribu kufanya mazingira kwamba ngoja nitoke, unaachana huyu anaingia mwingine. Tena yeye ndo zaidi. Unasema hapana, na huyu na huyu hamna. Kwa unakuta kwenye historia yako ni watu wa namna hiyo. Angalia. Haleluya. Haleluya. Ramani ulionayo, ramani inayotumika kwenye maisha yako ndiyo inayokupa hicho unachokifanya. Hata kama utajaribu kujitahidi kwa mazingira gani, utakwama tu mpaka pale utakapopewa nyingine ambayo ni lazima mabadiliko yanatokea kule kwenye nia, kwa sababu kinachokuunganisha na hao watu ni nia inayofanya kazi ndani yako. Kuna nia ukiwa nayo, nataka nikwambie connection ya watu wako, utavuka mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine. Kuna nia ukiipata ndani yako hivi tunavyoongea, utahama hapa unapoishi, utaenda mkoa mwingine. Kuna nia ukiipata sasa hivi tunavyozungumza, utahama hata hapa nchini, utaenda nchi nyingine kabisa. Kuna nia ukiipata sasa hivi, nataka nikwambie mfumo wako wa maisha wote unaubadilisha jioni hii ya leo. Haleluya. Unakwama kwa sababu ya aina ya nia inayofanya kazi ndani yako, na kama haijabadilika, haijalishi unabadilisha. Yaani vile vile ulivyokwama mahali fulani ndivyo utakavyokwama na kule unakokwenda, kwa sababu ile nia ipo inafanya kazi. Haijalishi ni kitu gani unachokihitaji, hata namna ambavyo unamtafuta Yesu hapatikani tu hivi hivi, no, kuna mchoro ambao umembeba mwenyewe. Haleluya, haleluya, haleluya watumishi, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Karibu waimbaji. Kaleni tembea, tusimame watumishi.
157 tenzi,
Wakati tunaendelea,
kijito cha utakaso.
ni nafasi yako wewe. Kama haujui, kama unalizika na nia inayofanya kazi ndani yako, matokeo unayo kwenye maisha. Lakini kama hauliziki, ni nafasi yako ya kumwambia Bwana, hii sikubaliane nayo.
Oh, hallelujah. Kijito cha utakaso ni damu ya Yesu.
Juu. Baba, katika jina lako Bwana Yesu, wewe ni mwaminifu. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya watumishi wako walioko mahali hapa. Asante kwa wanaotufuatilia kutoka sehemu nyingine, e Bwana. Tunahitaji kusimama tuweze kutumikia, lakini ni mpaka pale tutakapokuwa tumepata ile nia iliyokuwemo ndani yako, e Bwana. Tunapojaribu kuangalia maisha, tumebandikiziwa mifumo mingine ambayo sio ya kwako, ambayo sio ule utumishi unaofanya wewe, na sisi tunapaswa kufuata nyayo zako Yesu. Watumishi wako walioko mahali hapa, e Bwana, ukamguse huyu, ukamguse na yule mwingine, katika jina la kwako e Bwana Yesu. Ule utumishi e Bwana uliomwitia e Yesu, ukauimarishe tena ndani yake, ukaamshe tena e Bwana ile nia ya kukutumikia e Bwana, ninaiombea katika jina lako Bwana Yesu, ninaiombea e Bwana huyu anayetufuatilia kutoka sehemu nyingine, anayetufuatilia kwa mtandao, anayetusikiliza akiwa sehemu nyingine, katika jina lako e Bwana Yesu Kristo, ile nia ya utumishi tunaiamsha ndani yake kwa jina lako Bwana Yesu, tunaiamsha ndani yake aliyeko mahali hapa e Bwana Yesu, ile nia ya utumishi tunaiamsha ndani yake katika jina lako e Bwana, katika jina lako e Bwana Yesu, tunaomba kwa ajili ya uamsho katika jina lako e Bwana Yesu. Watumishi wako wasimame e Bwana Yesu, makamanda ambao unahitaji kuwatumia kuweza kuleta e Bwana Yesu matokeo katika nyakati za mwisho e Bwana Yesu, ni hao walioko mahali hapa, ni hao wanaotusikiliza, ni hao wanaotufuatilia. Roho wako Mtakatifu akawatembee katika jina lako e Bwana, katika jina lako e Bwana Yesu, akawatembelee wao katika jina lako e Bwana Yesu. Heshima Yesu ni kwako na utukufu ni kwako Bwana wa majeshi. Baba, naomba kwa ajili ya huyu anayeumwa, wewe unajua mahali alipo, unajua anaumwa nini. Katika jina la kwako Bwana Yesu, ninatamka uponyaji kwake katika jina la Yesu Kristo. Ninatamka uponyaji kwenye tumbo hilo, natamka uponyaji kwenye mguu huo katika jina la Yesu Kristo. Ninatamka upokee hitaji lako la mtoto kwa jina la Yesu Kristo. Ninatamka upokee utumishi kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Upokee mpenyo wake kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Hiyo kazi ya Mungu haitaharibika bali itasimama kwa jina la Yesu Kristo. Mtumishi wa Bwana ambaye huko unanifuatilia, hiyo kazi unayoifanya hauna saa ya kukata tamaa, bali nia ya utumishi ambayo Bwana amekuitia iamke ndani yako kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Simama na usonge mbele, upokee nguvu mpya, upokee nguvu mpya katika jina la Yesu Kristo, ambayo tunaomba kujaza Roho Mtakatifu. Oh, Roho wa Bwana akujaze hapo ulipo kwa jina la Yesu, akujaze hapo ulipo, akujaze hapo ulipo. Ujaze Roho Mtakatifu, ujaze Roho Mtakatifu, ujaze Roho Mtakatifu hapo chumbani kwako, hapo kanisani, hapo kazini, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Bwana kutembelee mara hapo. Asante Bwana majeshi, asante Mungu mkuu. Jina lako Bwana Yesu litukuzwe na kuinuliwa katika jina lako Bwana Yesu. Uamsho ambao umeomba kwa muda mrefu Bwana Yesu, kwenye kijiji hicho Bwana Yesu, kwenye mtaa huo, katika jina lako Bwana Yesu, ninatamka Bwana Yesu kufunguliwa kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Wakaone watumishi hao, wakaone watumishi hao katika jina lako Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu kwa uaminifu wako, asante Bwana Yesu kwa ukuu wako, katika jina lako Bwana Yesu. Pokea sifa zako Bwana majeshi. Amen. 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 Nataka niombe baraka, naomba tusimame sote. Niombe baraka. Tusimame kwa wale ambao unaweza kusimama. Tumekuwa pamoja mahali hapa. Kwa hiyo hatuwezi kuondoka hivi hivi. Hatuwezi kuondoka hivi hivi. Nyosha mikono yako juu kama unaweza. Na unatufuatia kutoka sehemu nyingine, ungana na sisi huko uliko ili baraka hizi uweze kuzipata. Baba, katika jina la kwako Bwana Yesu Kristo. Ilikuwa ni safari ndefu, lakini hatimaye ukatupa kibali cha kuweza kusimama Bwana Yesu mahali hapa. Tukapata wenyeji ambao walitupokea, wakawa pamoja na sisi katika siku 5 hizi. Tukapata na wenzetu ambao Bwana waliposikia kuwa tunakuja kutumikia mahali hapa Bwana, wakaambatana na sisi. Bwana Yesu, mtaa huu wakatupokea, Watu wakaitika wakaja kusikiliza neno lako e Bwana. Ulisema awasikiaye ninyi anisikiliza mimi. Bwana, hatukuleta vya kwetu, tulileta vya kwako. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya timu nzima ambayo e Bwana ilisimama pamoja na mimi katika jina la kwako e Bwana Yesu Kristo. Wabariki watumishi wako e Bwana Yesu waliosimama kwenye maeneo mbalimbali. Wabariki e Bwana Yesu watumishi wako waimbaji. Bariki e Bwana Yesu wapigaji. Bariki e Bwana Yesu watu wa vyombo. Bariki watu wa habari. Bariki waombaji. Bariki wahudumu. Bariki wale wote ambao wametuwezesha e Bwana Yesu kwa namna moja au nyingine kuweza kusimama katika jina la kwako e Bwana Yesu. Bariki wale ambao e Bwana Yesu walitoa e Bwana Yesu mali zao ili tuweze kusimama mahali hapa katika jina la kwako e Bwana Yesu. Bariki wenyeji wetu e Bwana Yesu ambao wamekuwa baraka kwetu katika siku tano hizi e Bwana Yesu. Tumekuwepo mahali hapa e Bwana Yesu, tumesimama nao pamoja e Bwana Bwana. Walihakikisha kwamba usalama uko vizuri wa vyombo vyetu na kila kitu tulichokuja nacho. Bwana kawabariki. Wabariki kila wanapoingia, wabariki kila wanapotoka katika jina lako e Bwana Yesu. Watumishi e Bwana Yesu hapa hatua nyingine katika jina lako e Bwana Yesu Kristo. Kama ungeweza kuangalia e Bwana maslahi wasingekuwepo mara hapa, kila mmoja kwenye nafasi yake, lakini waliliangalia neno lako e Bwana, na wewe e Bwana Yesu kaonyeshe mkono wako ukaguse watumishi wako e Bwana Yesu, ile nia iliyokuwemo ndani yako e Bwana Yesu, wanapotoka mara hapa e Bwana Yesu waondoke nayo katika jina la kwako e Bwana Yesu. Bariki na wale wote ambao walidhamiria kuweza kufika mahali hapa e Bwana Yesu, lakini haikuwezekana. E Bwana, watembee huko waliko katika jina la kwako e Bwana Yesu. Wabariki mashambani, wabariki mjini e Bwana Yesu. Bariki kazi zao, bariki biashara zao, bariki ajira zao, bariki matumbo yao ya uzazi katika jina kwako e Bwana Yesu. Bariki uzao wao, bariki elimu za watoto wao e Bwana Yesu, waweze kusonga mbele katika jina kwako e Bwana Yesu. Wafungulie huo mlango ambao wamebishwa kwa muda mrefu katika jina la kwako e Bwana Yesu. Ikumbukwe kwamba e Bwana Yesu hizi siku tano wamekutumikia mahali hapa katika jina kwako e Bwana Yesu. Tunatamka e Bwana Yesu kwenye madhabahu hii iliyotupokea e Bwana Yesu, hakutakuwepo na mapoza katika jina la kwako e Bwana Yesu. Hii kazi iweze kusonga mbele. Tunatamka e Bwana Yesu, roho zote za mauti zilizokuwa zinanyemelea kazi hii hazitafanya kazi, itasonga mbele, itaongezeka katika jina kwako e Bwana Yesu. Makanisa yote ambayo yalishirikiana e Bwana Yesu kuweza kuhakikisha kwamba hii semina inafanikiwa, kwamba kazi hii inafanyika e Bwana Yesu, ukawabariki e Bwana Yesu. Wabariki wanaotokea Marimbe, wabariki e Bwana Yesu Green View, wabariki e Bwana Yesu wa mtaa jirani katika jina kwako e Bwana Yesu, na wengine wote ambao e Bwana Yesu walishiriki kwa namna moja au nyingine. Bariki watumishi hao e Bwana Yesu wanaosimama na makundi hayo katika jina lako e Bwana Yesu. Kaongezee kipato, kaongezee kipato e Bwana Yesu, kaongezee nguvu ya utumishi katika jina lako e Bwana Yesu, kaongezee na makundi yao katika jina lako e Bwana Yesu. Mavuno e Bwana Yesu yakaongezeke hapo walipo e Bwana, katika jina lako e Bwana Yesu. Ule moto wa kwako e Bwana Yesu, ule moto wa Roho Mtakatifu ukawake hapo kwenye makundi katika jina lako e Bwana Yesu. Injili isonge mbele, wasimame e Bwana Yesu kwenye njia iliyo ya haki, waikutumikia asubuhi, waikutumikia mchana, waikutumikia jioni, waikutumikia usiku. Asante e Bwana wa majeshi, pokea sifa zako e Bwana Yesu. Nasi e Bwana Yesu ukatupe nguvu nyingine tena e Bwana ya kuweza kusonga mbele tukikutumikia e Bwana Bwana huko tunakoelekea. Malaika zako wakatutangulie katika jina lako e Bwana Yesu, huku damu uliyomwaga msalabani ikiendelea kunena mema juu yetu katika jina lako e Bwana Yesu, ili tuweze kufanikiwa kwenye njia hii ya utumishi e Bwana Bwana. Huku tunavyoondoka e Bwana Yesu, watumishi wako endelea kuwatia nguvu. Nuru hii hatua iliyo kubwa zaidi ambayo tuliyokuta mahali hapa e Bwana Bwana. Pokea sifa zako e Bwana Yesu. Asante kwa sababu tutashuhudia e Bwana Yesu ukiwanyanyua, ukiwainua kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Uliyeko mara hapa, Bwana kutangulie kwenye biashara zako. Bwana kutangulie kwenye biashara zako. Bwana kutangulie kwenye shughuli zako. Bwana aongeze shughuli zako. Bwana aongeze kipato chako. Bwana kunyanyue kwenye utumishi. Bwana kunyanyue kwenye utumishi. Bwana kunyanyue kwenye utumishi. Bwana kupa hatua nyingine kwenye utumishi. Bwana kupa hatua nyingine kwenye utumishi. Bwana kuinue kwenye utumishi katika jina la Yesu. Bwana kuinue kwenye utumishi. Bwana guse tumbo la uzazi wako. Bwana guse watoto wako. Bwana guse elimu ya watoto wako katika jina la Yesu. Amkumbuke na yeye mtoto aliyeko mbali.
Siku.